Tukisonga mbele ni kwamba hati miliki ya kipande cha ardhi cha Jevanjee imetumika kupata mkopo wa shilingi bilioni 1.9, fedha zinazodaiwa kuwa zitatumiwa katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hayo yamejitokeza wakati wa mkao wa kamati ya bunge la Nairobi kuhusu ujenzi mipango, wakiongozwa na kiongozi walio wachache katika bunge hilo Anthony Kiragu na mwenyekiti wa kamati hiyo. Wabunge wa Nairobi wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupotea kwa pesa za umma, wakisema licha ya nyumba kuuzwa kwa haraka, wamiliki hawajazipata. Wamekashifu vikali maafisa wa serikali ya Nairobi na sekta ya ujenzi na mipango kwa kufeli kufika mbele ya kamati hiyo.
To explain to us how a title deed left the county, ended up in National Bank, and ended up being charged. A developer was supposed to come with money, the county was supposed to come with land, and the developer was supposed to develop units and sell to the public. What is shocking is that the Jevanjee project, whereby almost 1,400 houses were supposed to be built, they were sold out within a month. On top of that, 5 years later, there is no progress in that project. We are going to write to the bank immediately today and tell them to cease any transaction on this particular property. Secondly, we have summoned the bank officials to come with the documents and to come and explain to the committee and the people of Nairobi the procedure they use to charge public land.